Kwamba namna ambavyo wanacheza ndani ya kiwanja, namna ambavyo wanagusa, namna ambavyo wanatengeneza mashambulizi kuelekea eneo la mwisho, lakini pia aina ya wachezaji ambao walokuwa nao kwenye eneo la ushambuliaji, una expect kabisa ni timu ambayo inaweza ikawa inafunga, lakini wamekuwa bora kwenye eneo lao la ulinzi. Hawaruhusu kabisa mabao, mpaka sasa hivi hawajafungwa bao hata moja. Lakini siku zote huwezi ukashinda mechi ya mpira wa miguu bila kufunga bao, na ndio eneo ambalo JKT Tanzania wamekuwa wakipata changamoto. Mchezo dhidi ya KMC walikuwa favorites, walicheza vizuri, namna ambavyo walikuwa wanafanya zile movements kuelekea eneo la mwisho kwenye flanks. Ismail Azizi Kada yeye anacheza kwa ubora, anaweka mipira ya cross ndani, lakini anakosekana target man, mtu wa mwisho ambaye anaweza akaconvert zile nafasi ambazo anazitengeneza kuwa mabao. Saidi Hamisi Ndemla ambaye anacheza kidogo nyuma kidogo, eneo ambalo anaweza akawa ana receive mipira anapiga mara kwa mara, tumekuwa tukimuona akiwa ana shoot, lakini bado ameshindwa kuwa on target. Rafael Boko bado hajapata nafasi ya moja kwa moja ndani ya kikosi, amekuwa akiingia kipindi cha pili ambapo bado hata akiingia ile impact yake ya moja kwa moja haionekani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna timu inashindwa kuwa na ule umoja, chemistry, unapofika eneo la mwisho. Sasa huku kwenye eneo la ulinzi wakina Katanga wamekuwa bora sana, lakini kwenye swala la kucheza kwenye final third ndio ambapo bado kuna ugumu. Sasa ni mwalimu anavyojaribu kubalance. Mwalimu hataki kufungwa. Sasa kwenye kufanya vile ina maana anajikuta akioverload eneo lake la ulinzi, eneo lake la kiungo mkabaji, na kukuta kwamba eneo lake la mwisho la eneo la ushambuliaji linakuwa na wachezaji wachache. Mwisho wa siku wanapokuwa wanafanya mashambulizi wanakuwa wachache, lakini pia namna ambavyo wanafanya build up. Timu ambayo inafanya build up taratibu, na kwa aina ya ligi yetu timu nyingi zinapenda sana kuwa defensive. Sasa unapokuwa slow kwenye build up, ina maana unamruhusu mwenzio arudi kwenye maeneo yake aweze kulinda, na anapolinda inakuwa ni ngumu kuweza kutengeneza nafasi za kufunga. Wanakwenda kukutana na Coastal Union ambayo hawajawa bora kwenye michezo ya hivi karibuni nao, yani wamekuwa wamesare mchezo mmoja tu dhidi ya KMC 1-1, lakini michezo mingine wamepoteza. Mchezo uliopita dhidi ya Azam kuna uhai ambao walijaribu kuonesha, ni kwamba waliruhusu bao la mapema ambalo liliwaondoa mchezoni, lakini baada ya hapo kuruhusu bao kutoka kwa Nasor ambaye naye amekuwa bora kwenye aina ya mabao ambayo anayafunga, lakini after that walijaribu kuwa compact kwenye eneo lao la ulinzi, kitu ambacho kiliwapelekea nao washindwe kwenda kushambulia kwa uzuri. Sasa wanakwenda kwenye mchezo huu wakiwa hawahitaji kupoteza, ina maana na expect watacheza zaidi kwenye mid block, ambapo watakuwa wanalazimika tena kurudi kwenye low block ili kuweza kuzuia mashambulizi yote ambayo wanaweza kuwa wanayaleta JKT Tanzania, na wao wakiwa na ufinyu wa kwenda kushambulia. Kwa hiyo nikiutazama mchezo kwa ujumla wake utakuwa ni mchezo mgumu ambao hautakuwa na kupishana sana. Mara chache chache timu zinaweza zikajaribu kucheza counter attacking football, kwa maana ya kwamba kila timu naamini itakuwa ikiogopa kufungwa, kwa sababu atakayepoteza mchezo huu anazidi kujiweka kwenye eneo baya la kuweza kukaa kwenye eneo zuri kwenye ligi. Kwa hiyo itaendelea kumjengea wasiwasi. Kwa hiyo watacheza kwa nidhamu kubwa ya ulinzi kuliko kwenda kushambulia. So atakayekuwa vizuri anapofika eneo la mwisho kutumia nafasi ambazo zote zitaweza kutengenezwa au kutumia makosa ya mpinzani, anaweza akapata chochote kitu. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mechi ya kurevamp, kurejea kwenye ubora, kupata rhythm ya kucheza kwa timu zote mbili. Ni mid table teams ambazo uwiano wao ni sawa, aina ya wachezaji, aina ya mbinu ambazo wanazitumia walimu, hakuna utofauti mkubwa. So ita depend the approach of the game, nani ambaye atakuja na approach nzuri, unavyoshambulia, unapokwenda kushambulia, kutumia kasi ili kufika eneo la mwisho la mpinzani, lakini kuweza ku create chances, clear chances ambazo zitaweza kuwezesha kufunga, and on top of that kuweza kutumia makosa ya mpinzani. Kumekuwa pia kuna hii changamoto, mpinzani anaweza akawa na mpira kwenye eneo lake akafanya kosa, lakini kunakuwa kuna numerical disadvantage kwamba tayari mpinzani akishakuwa na mpira, unaona wote JKT wakirejea kwenye eneo lao. Vivyo hivyo kwa Coastal Union, wakishaona timu pinzani na mpira wote wanarejea, hawafanyi ile counter pressing au high line pressing ili kusudi kumpressurize mpinzani, ikitokea amefanya kosa uwe eneo sahihi ambalo linaweza likakufanya ukatumia hiyo nafasi kuweza kufunga. Kwa hiyo ni mambo ambayo kama wameyaona na kuyafanyia homework kwenye kiwanja cha mazoezi, wanaweza wakaja wakawa na display tofauti, lakini ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili.
Sawa sawa, George Mketo huyu hapa, tumsikilize kisha tutakuja kufahamu kile ambacho amekizungumza.
Tunaamini tunaenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Coast kutokana na matokeo ambayo yapo nyuma yetu kati yetu sisi na wao. Hatuna matokeo mazuri kwa maana tumecheza mechi tatu, tumetoa sare mechi zote bila magoli. Hali kadhalika Coast hawana mwenendo mzuri wa mechi zao. Kwa hiyo tunaenda kucheza mechi yenye ushindani wa alama tatu kwa timu zote mbili. Lakini ninaamini kwa namna ambavyo tumejiandaa na kwa mahitaji ya timu kwa wakati uliopo, tunahitaji alama tatu ili tuweze kuondokana kule ambako tupo. Tupo kwenye alama ya njano, sio sehemu salama hata kama ni mwanzo, lakini tunahitaji kwenda Kupata matokeo ili kuondokana pale tulipo ili tuweze kuendeleza kile ambacho tutakipata katika mchezo wetu wa kesho.
Yes, huyu ni George Mketo akizungumza kwa ajili ya mchezo huu wa leo dhidi ya timu ambayo inakutana nayo. Tukitazama hapa kimbinu, Coastal wanaweza kuwazidi vipi JKT Tanzania?
Coastal Union. Kwanza nikwambie tu ni mchezo ambao binafsi siwezi kutaraji magoli mengi sana kwa sababu timu zote mbili zina display nzuri, lakini zina changamoto ya kutengeneza nafasi rahisi. Lakini pia hata hizo nafasi chache wanazitengeneza wana changamoto ya kutokuzitumia vizuri. JKT tangu msimu uliopita hii changamoto wamekuwa nayo. The same kwa Coastal Union. Coastal Union walikuwa nafasi ya 4, lakini ukitazama idadi yao ya magoli waliofunga, sikumbuki hata kama ilifika 30, sikumbuki. Karibu kila mechi walikuwa na wastani wa kufunga goli moja ama goli mbili pekee, lakini hawaku exceed. Na kwanza hawakufika wastani wa kufunga hata goli moja, goli mbili. Yaani walikuwa kwenye wastani wa 0.9, 0.8, kwa sababu msimu mzima mpaka unaisha hawakufikisha idadi ya goli nyingi sana. Na ni miongoni mwa timu ambazo ushindi wake mwingi ulikuwa ni wa 1-0 ama 2-1. Yaani hakuna mechi ambayo Coastal last season walishinda goli 3 ama goli 4 kwenye kumbukumbu zangu za haraka haraka. Changamoto hii hata msimu huu kwenye mechi zote, bahati nzuri nimewatazama kwenye mechi zote ambazo wamezicheza, kila wakijaribu kutengeneza nafasi huoni ni nani ambaye ni target man wa kutengenezewa hizo nafasi. Lakini hata pasi inayopigwa pasi ya mwisho, kwa mfano mwalimu mechi amekuwa akijaribu kucheza na John Makwata kwenye eneo lile, lakini pia kuna wakati amekuwa akijaribu kumtumia Mabad Maulid Mabad ambaye ndo at least ana hiyo sanaa ya kufunga, yani anatumia sekunde chache sana kuonesha kwamba ana hiyo sanaa ya kufunga. Lakini kwa wale wachezaji ambao wamekuwa wakiwatumia kwenye uwezo wa kutengeneza nafasi, juzi pale Chamazi dhidi ya Azam FC nimemwona Banza ndo alikuwa anajaribu kutengeneza hizo nafasi, lakini wachezaji wengi wanaocheza kwenye ile eneo la mwisho, Kikoti namwona anacheza nyuma sana, lakini pia hata ukija kwenye eneo analocheza Matic Semfuko naye anacheza nyuma, Banza ndio alikuwa anajaribu pengine kuweza kusogea kwenye eneo ambalo anaweza akatengeneza nafasi, lakini obvious ilikuwa ni ngumu kubaini kwamba hii ni nafasi rahisi ambayo tunaweza tukasema sasa Mabad Maulid umeshindwa kuitumia wewe mwenyewe. Lakini pia naamini kama wanataka kufanya kitu cha ziada kwenye mchezo wa hii leo, cha kwanza wanapaswa kushambulia vizuri kutoka eneo la katikati kuliko pembeni, kwa sababu eneo la katikati la JKT Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zinaweka viungo wachache ambao wanacheza katikati per se. Muda mwingi watu wao wako pembeni na muda mwingi wanaenjoy kimbia pembeni. Kwa hiyo ukisha kutana na timu ya aina hiyo, wewe ukienda pia pembeni, maana yake utalazimisha mwende mkakutane, mtatengeneza unnecessary collision ama mtatengeneza migongano isiyokuwa ya lazima sana. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kama utapita katikati, maana yake utamlazimisha na yeye aanze kuufinya uwanja. Unavyomlazimisha kufinya uwanja, inawezekana wewe kwa sababu umejiandaa zaidi na hilo swala, itakuwa rahisi zaidi kufanya kutimiza kile ambacho wewe unajiwekea kichwani. Lakini cha pili, naweza nikaiona eneo la kutumia mipira ya set piece, kwa sababu Coastal Union ni miongoni mwa timu ambazo zinapata Coastal Union ni miongoni mwa timu ambazo zinapata sana set pieces msimu huu, lakini hawana dead ball specialist ambaye anaweza kukupa asilimia 70 mpaka 80. Mipira mingi wanamtegemea Miraji Abdallah, lakini kila ukimtazama Miraji Abdallah mipigo yake mingi ni ile mipira ya kuset na sio mipira ya kupiga moja kwa moja. Kwenye mtu wa kupiga mipira moja kwa moja, tunacho expect ni kwamba kama utapiga faulo 5, basi 2 ama 3 inawezekana zikaweza kufungwa. Sisi kwenye timu yetu tunaye Chisano. Yaani kuna mipira tu ukiona naenda kupiga una expect kwamba ili tayari ni goli.
Yeah.
Kwa hiyo I do believe hata mwalimu sijamua. Si ndio ukweli coach?
Ni ukweli, ni ukweli.
Kwa hiyo we do expect kwamba hata Coastal Union wanaweza kawa wana mtu huyo specialized ambaye akichukua free kick wanaanza kuhesabu goli zaidi.
Sawa sawa. Masuri Alawi yeye yuko hapa atatupa Chisano, unaiona Coastal ikija kufufuka kwa JKT Tanzania katika mchezo huu?
Na kuna Alijojo.
Sasa nataka mumchekeshe Chisano ashindwe tu kuchambua ndugu zangu.
Bwana.
Afu ndo kocha mnayemtegemea, kwanza mcheke afu mimi niwaulize swali. Ndo kocha mnayemtegemea huyo?
Alijojo.
Ila mbona alikuwa hana shida?
Eh?
Hali jojo maana yake ni kwamba haieleweki hata kidogo.
Unajua wewe unachokizungumza hapo sasa, ila kila mwasilishaji akiwasilisha eti tutarajie hali gani? Hali jojo.
Mimi nitamuuliza tena kwenye kwingineko baadaye.
Kumbe wewe kilichochekesha ni uwasilishaji.
Nitamuuliza tena kwenye kwingineko baadaye. Kwa hiyo natamani kufahamu Coastal Union wanaweza kufufukia hapa kwa JKT Tanzania na hali jojo ikatowekea hapo
Timu zote hizi hazina mwenendo mzuri, na ukiangalia kiuhalisia Coastal Union walivyoanza ligi hawajawa na msimu mzuri mpaka sasa. JKT Tanzania hata kwao pia hali iko hivyo, timu inapata sare nyingi kuliko kushinda. Kwa hiyo kwenye hali ya kawaida tu lazima uwe na mashaka na timu zote mbili. Hakuna timu ambayo inakupa garantii ya kupata alama tatu kutoka kwa mwenzake. Binafsi ningekuwa naulizwa kupima mzani, ningepima mzani wa mechi kuisha sare. Maana yake kuna vuta nikuvute nyingi kwenye mechi mpaka studio, yani unaweza ukachaniwa jezi. Ukiangalia kwenye hali ya kawaida mechi ya Coastal Union na JKT Tanzania ni mechi ambayo
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza Chisano. Salama? Kheri?
mimi niko fresh kabisa kabisa.
Vizuri kabisa. Haya tuendelee.
Coastal Union na JKT Tanzania, mimi naona kuna uwezekano mkubwa mechi ikaisha kwa sare, au angalau basi kama itatokea magoli mtu atafunga goli 1-0, lakini sio mechi ambayo itakuwa na magoli mengi, labda kama itakuwa ni surprise. Lakini kwangu mimi nikiziangalia hizi timu zote mbili zilivyoanza ligi, hakuna timu ambayo imekuwa na uwiano mzuri wa kufunga, hakuna timu ambayo imekuwa na uwiano mzuri wa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo katika hali ya kawaida kama timu zote kwenye kupata alama tatu zina struggle, kwenye kufunga zina struggle, definitely kwenye mchezo wao matarajio kama itatokea mtu atafungwa basi hakutakuwa na goli nyingi, unless labda kama kuna timu itapata kadi nyekundu au kama kuna uwezekano wa matokeo kwenye kutai, hata sare inaonekana inaweza ikatokea sare ambayo haina magoli mengi pia.
kabisa.
Lakini ukiangalia mazingira ya kawaida timu zote zinahitaji kupata matokeo. Coastal hawajawa na msimu mzuri, wanatakiwa kupata good start ya msimu. The same kwa JKT Tanzania, wanatakiwa kupata good start ya msimu. Kama timu zote hazijaanza ligi vizuri, na sasa hivi ukiangalia timu nyingi hazijajipata. Hao Coastal Union timu yao haijajipata, JKT hawajajipata licha ya kwamba wamesajili wachezaji wazuri. Ukiangalia timu ambazo ni ukitoa Yanga na Simba na Azam, timu ambazo zinaonekana kwenye ligi zimejipata msimu huu mpaka sasa. Mimi sisiti kuwataja Singida Black Stars, sisiti kumtaja Fountain Gate. Hizi ni timu ambazo zimekuwa na push to start. Yaani msimu umeanza, Fountain kapoteza kwa Simba peke yake, the rest huko amekuwa akipata matokeo mazuri. Lakini pia ukiwaangalia namna ambavyo wanacheza Singida Black Stars na Fountain wanakupa picha ya uhalisia ya timu ambazo zimejipata angalau.
Kabisa.
Lakini kwa Coastal na JKT mimi kwangu nategemea ni mechi ngumu, mechi ambayo itakuwa na battle maeneo mengi kwenye eneo la kiungo, lakini mpaka kwenye maeneo ya ulinzi kwa timu zote mbili, kwa sababu timu zote zinalazimishwa kucheza hivyo kwa sababu pressure kwao ni kubwa, hazijawa na matokeo mazuri. Kwa hiyo hata ukiangalia muunganiko wa wachezaji kwenye timu zote mbili kwenye kuisaidia timu kupata matokeo mazuri, timu zote bado hazijapata system nzuri. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema inawezekana msicheze kwenye pattern nzuri za kimfumo, lakini timu ikapata matokeo. Lakini mkicheza vizuri kwenye pattern mkawa mnaonekana mna muunganiko, inafurahisha mpaka kutazama, kwa sababu timu inapiga pasi kwenye nafasi, wachezaji wanacheza, wanajua wanataka kufanya kitu gani, hawafanyi vitu kwa kubahatisha. Sasa ukiangalia Coastal Union, JKT Tanzania, Opeta amezungumza hapa, angalau JKT Tanzania, Coastal Union kwao ndio imekuwa ngumu hata kutengeneza nafasi. Na katika vitu ambavyo mimi huwa mwalimu mwanzo huwa naanza kumlevel ni kwenye namna ambavyo timu yake inacheza, inaweza kutengeneza nafasi. Yaani kutumia nafasi ni jambo jingine. Je, uwezo wa timu yenu kuzitengeneza tu nafasi upo? Kwa sababu mimi sitarajii kuona timu yenu eti inafunga wakati kutengeneza tu nafasi za kufunga ni mtihani. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, mchezo wa JKT na Coastal Union ni mchezo mgumu na uone umebalance kwenye 50-50. Siuoni ni mchezo ambao nina uwezo wa kuelemea mzani wangu kwenye timu moja, kwa sababu on paper nikiwaangalia JKT Tanzania na Coastal Union wote nawaona wana uwiano wa kufanana.
Sawa sawa.
Na labda nikwambie tu kidogo, nawaona kama JKT wapo comfortable kuliko Coastal Union. Si tu kwa ajili ya kiuchezaji, lakini hata nje ya kiwanja naona JKT kama hii hali haiwezi kuwatingisha sana. Bahati nzuri au mbaya, mimi naamini sana kwa JKT, wana watu wengi wa mpira.
Yani hivyo siamini kama Coastal hawana watu wa mpira, lakini naamini Coastal ni timu ambayo inaweza kuwa na pressure kubwa sana kwa sababu ni timu ya wanachama kuliko JKT ambao ni timu ya taasisi. Uendeshaji wake na misingi yake ni tofauti. Naamini hata Coastal Union wanavyotafuta winning ways, kunaweza kawa na pressure na mapelekeo mengi sana ya nje, mashabiki wakihoji kwa nini timu inaendelea kukosa matokeo.
Sawa, tuko na Mshue.
Yeah.